Nikwambie kitu. Acha. Ewe, Corona inanirudisha kirahisi kabisa leo naenda mkoa yani nyumbani.
Miaka yote hiyo. Lakini kweli baba, mambo ya mjini hayo nafikiri mwenza nikabaki hapo.
Panga. New Star.
Yep.
Habari bwana.
Safi.
Maendeleo.
Naona wote wote safari ya wapi?
Sisi wote tunavyotuona hapa tunaenda kuwahi magari tupande twende mkoa. Maana ugonjwa wa corona hapa mjini imekuwa ni hatari, yani imekuwa ni gumzo. Kwa hiyo tunataka twende mkoa huko tukapumzike kwanza, baada ya hapo ugonjwa ukishaisha tutarudi tena.
Kwanga, tutachelewa magari, twende bwana.
Nyota mpya tutawasiliana ndugu yangu, tutaongea kwenye simu.
Kwanga. Rafiki yangu Kwanga.
Tunachelewa basi ndugu yangu, tutaongea kwenye simu.
Ina maana umesahau kabisa mwanaume akimbii tatizo. Anapambana mpaka aone mwisho wake. Kama unawapenda wazazi wako, ni bora ubaki hapa mjini mpaka ili janga la corona lipite. Kwa sababu tafiti zinaonyesha mtu anaweza kuwa na corona alafu asiwe na dalili yoyote. Kumbukeni ugonjwa huu umeua wazee wengi sana duniani kuliko vijana, kwa sababu wazee miili yao haiwezi kuhimili ugonjwa huu. Unaweza ukazani unakwepa janga, kumbe unapeleka janga kijijini ili likaue ndugu zako wakazikwe na mchanga.
Yusta, acha kutuchelewesha bwana. Kwanga, mimi naondoka, na wewe mwanogeo na hizo ngonjera ya nusta wako.
Kwanga, anayekuambia ezeka nyumba yako mapema usilowane wewe na familia yako mvua ikija, huyo sio nabii. Ni jirani mwema anayekuepusha na hatari inayokuja. Tena iogope sana hasara utakayoipata baada ya corona kuliko hasara unayoipata sasa hivi wakati wa corona. Maamuzi yako ndio matokeo ya kesho. Tena usiogope kuitwa bendera fuata upepo, maana huo msemo ulikosewa. Bendera haijawahi kufuata upepo, ila inageukia kule upepo unakoelekea, lakini haijawahi kwenda nao. Ndio maana kila siku tunaikuta pale pale. Kwanga, pia nakuomba Kwanga, fanya jambo sahihi wakati sahihi kwa watu sahihi. Ukifanya jambo sahihi wakati usio sahihi ni sumu.
Du! Nyota mpya. Maneno yako ni magumu sana. Ila lakini najaribu kuelewa. Huu mfano wako wa mwisho una maana gani?
Na maanisha kwenda kuwaona wazazi wako ni sahihi kwa kila Mwafrika, lakini sio kwa wakati huo corona. Nadhani umenielewa, haujalewa.
Yaani leo mzunguko wangu utakuwa ni mbali sana. Maana nina siku tatu sijatoka hapa nyumbani, pumbavu sana.
Zaidi yao.
Yaani hapa ni mwendo kasi.
Wewe zaidi yao.
Hey.
Mbona unatoka hujavaa barakoa? Alafu unaenda wapi mdogo wangu? Serikali imekataza mizunguko isiyokuwa lazima. Serikali inatuambia mtu yeyote anapotoka nyumbani ahakikisha amevaa barakoa, lakini pia ukiwa nyumbani au kwenye mizunguko yako hakikisha unanawa maji tiririka kwa kutumia sabuni au sanitizer.
Hey. We. Mimi siwezi kuziba pua nishindwe kuhema we. Alafu unasema santingi za hiyo. Mimi siwezi bwana, mimi siwezi. We.
Sanitizer sio sanitizer.
Sanitize.
Tatizo lako wewe yani si ukoje, akili zako zimefanana na sura yako.
We, ushindwe we. Ushindwe corona.
Mi corona. Usitake nitumie nguvu yangu kama kaka yako.
Sanitizer. Safi, hivyo umeelewa. Mimi siwezi kutumia hiyo mbafu. Kwanza nilisikia kwamba mtu mweusi haimpati. Mi black man.
Ba mdogo.
New Star, nyota mpya.
Safi.
Mwambie mwanao. Hebu acheni kudharau, corona ipo na inaua.
Huyu ndio zaidi yao. Mtoto wa Tupele hawezi kuugua corona.
Hata siku hii
Safi safi.
hiyo corona ni ya wazungu ambao sisi walituita nyani.
Haya.
Sasa nyani wanafurahi.
Safi safi.
Mungu amewaugeuzia kibao, wao ndio wanahangaika huko, wamechanganyikiwa.
Sasa manyani yanachekelea. Safi sana.
Na mambo ya kusikia corona corona nisisikie kwa wanangu.
Haya.
Ba mdogo, kwanza acha kauli zako za ubaguzi. Corona haina rangi, haina tajiri, haina maskini. Kila mtu anakufa na corona ipo na inaua. Chukua tahadhari zote ambazo serikali inatuambia. Vaa barakoa, nawa maji kila mara kwa kutumia sabuni au sanitizer. Lakini wewe na mwanao mmekuwa wabishi sana.
Alafu we kijana, habari zako za vilingeni huko unakocheza na wahuni wenzio hapa kwangu sizitaki. Mambo ya kusema ubaguzi, ubaguzi. Unajua ubaguzi wewe? Unajua ili taifa tulivyolipigania? Unawajua wazungu wewe walivyotutesa sisi? Sasa wewe yamewarudia wao. Sasa huu ni mwaka wetu wa kufurahi, wewe unawasaidia saidia. Unawasaidia nini? Hapa kwangu sitaki kusikia habari za barakoa. Wala sitaki kusikia sanitizer, sijui sanitizer. Wala mahali mchuruziko mimi siyasikie. Na hapa kwangu mwanangu.
Tena baba. Yaani tena corona ikija tu cha tunainywea chai. Tunapikia kwenye chai.
Safi sana mwanangu.
Sawa.
Sasa mwanangu, nenda mwanangu zaidi yao. Nenda kazururu unavyozurura. Atakaye kusumbua huko, waambie baba yangu mnamjua Atupele.
Yes. Haya, kwaheri eti. Sawa sawa.
Nenda mwanangu kafurahi.
Haya, pumbavu sana.
Nisione mtu anakusumbua.
Sawa.
Asikusumbue mtu barakoa barakoa, mwambie nitakusemelea kwa baba yangu anayejua upele.
Tena barakoa kwetu tunatengenezea manati, tunawapigia ndege pumbavu sana.
We mwambie.
Ba mdogo,
Hawezi akasema
Pumbavu.
kuliko kuendesha gari inayowaka moto, ni bora kutembea kwa mguu.
manake.
Na maanisha kuliko kujiachia huru alafu tukaumwa tukafa, ni bora kuisikiliza serikali, kuteseka kwa muda lakini tupone na huu ugonjwa. Unajua ugonjwa huu, utafiti unaonesha unaweza ukaumwa corona lakini wewe bila kujua, usiwe na dalili yoyote. Ni bora kujitesa kwa muda ili tukwepe ugonjwa. Kwa hiyo hebu acha kwanza tufuate sheria zote na taratibu tunazopewa na serikali ili tupone na corona. Mtaniua, bora niondoke bwana.
We kijana, we kijana, hiyo habari ya kuniletea hapa habari za wazungu mimi sipendi. Barakoa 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 za wazungu na wachina huko. Kama na wewe una asili ya wazungu na wachina, vaa hiyo barakoa. Lakini wewe kama ni mtoto wa kakaangu mimi aliyekuwa mweusi kuliko mimi, nisikuone kuvaa barakoa hapa ndani.
Bora bwana, mimi naondoka.
Na nisikuone.
Hakuna maana najizuia, alafu nyinyi mjizuie.
Hama kabisa.
Siwezi kukaa na watu alafu mwisho wa siku mtuletee ugonjwa wengine.
Bora uondoke. Mimi usiniletee habari za kizunguzungu. Kizunguzungu, kizunguzungu. Unanizungusha tu kizunguzungu.
Mwanangu. Jamani. Wao mwanangu. Wao mwanangu.
Ah, nimerudi.
Ni wewe. Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Mwanangu, nilikuwa na wasiwasi.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Ujambo?
Jambo.
Habari za huko?
Salama.
Amani, nilikuwa na wasiwasi mwanangu, ninavyosikia huko watu wanakufa, sijui wanasema corona corona corona.
Ndio. Nakufa sana mama.
Bora umerudi mwanangu, hapa kijijini hamna cha corona, corona iko mjini huko.
Ndio.
Bora umerudi mwanangu.
Mama, kwani ule ugonjwa wako bado unakusumbua?
Bado mwanangu, bado niko naumwa, lakini kwa vile nimekuona, yaani naona hata ugonjwa utakwisha kabisa.
Saizi nitakuwa hapa kijijini mpaka ugonjwa utulie.
Tashukuru Mungu mwanangu.
Nilikuwa mvivu sana kuamka kwenda shambani, lakini saizi nitakuwa wa kwanza kuamka.
Umejifunza eh?
Nimejifunza kabisa.
Sawa sawa.
Maana huko mjini hatari sana. Bora nitulie huko kijijini.
Umeona?
Mama, naona kuku zangu wameshamili saizi.
Mwanangu, umekumbuka hadi kuku. Naona umejifunza sana huko.
Kuku wangu wameshamili sana. Naona kuku wangu kakua.
Umeona eh?
Sasa naona saizi kabisa ameshatutoa na watoto.
Bado umekumbuka mpaka kuku.
Haki ya nani?
Habari, niko na New Star, mtu ambaye anapambana sana na kuelimisha watu ili kupoteza ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini kwetu. Amekuwa mtekelezaji wa kwanza na mhamasishaji namba moja kutokomeza ugonjwa huu wa COVID-19. New Star, habari.
Nzuri.
Naomba kujua kwa sasa ugonjwa huu hali yake ikoje huko mitaani?
Hali ni mbaya na unajua wananchi wamepanic sana.
Ndio.
Ya, wananchi wamepanic sana, na kitu ambacho mimi nawaomba wananchi tuwe wapole na tuwe makini sana na tuchukue hatua zote ambazo serikali inatushauri. Lakini pia ni washauri hawa vijana wenzangu, na of course kuna watu wazima pia wanataka kwenda vijijini. Unapoenda kijijini kwamba leo tunakimbia hali ya corona ya mjini. Corona haichagui eneo. Lakini pia tumesikia matangazo kwamba corona inaonesha inaweza kukupata na usiwe na dalili yoyote, lakini una corona. Hasa unapoenda kijijini kule kuna wazee, wazee wanaumwa, kuna watu wazima wengi, tunaweza hata kuna vijana pia wanaumwa, lakini hasa wazee vijijini. Tunaweza tukaua ndugu zetu kwa sababu ya kwenda kijijini. Unadhani unakwepa, kumbe hujakwepa, umeenda kusababisha matatizo. Mimi nashauri tu kwa sababu sijui kuna nini watu paka wamepanic. Yaani hii corona imechanganya watu kabisa. Ni lazima tutulie, tuangalie namna gani ya kujitoa katika tatizo hili la corona. Na hili ni tatizo na ni janga kama majanga mengine yaliyowahi kutokea. Tunasikia tu mashuleni tunafundishwa kuna majanga yalitokea mwaka fulani, mwaka fulani. Sasa na hili ni janga limetukuta sisi sasa kizazi chetu. Litapita, itakuwa historia tu. Kwa watu wamuombe Mungu. Dini zote ni kuomba, kila mtu kwa dini yake. Mungu atatuepusha na hili janga.
Bwana New Star, kuna Watanzania au watu ambao ni wabishi sana kutumia vitu ambavyo vimewekwa wazi ya kwamba tunaweza tukajikinga navyo pia na COVID-19, mfano barakoa. Lakini kuna mtu hapendi sana kutumia barakoa, lakini hapendi sana pia kugusagusa maji yale, kwamba kila baada ya lisaa fulani anawe mikono. Wewe unazungumza nini kwa hawa watu?
Mimi niseme tu kwamba tumezoeleka Waafrika ni wabishi. Waafrika ni wabishi. Mwafrika ni mbishi. Yaani kabisa Mwafrika ni mbishi, huwa haelewi. Lakini mimi niseme tu corona ipo, corona inaua, na watu wachukue tahadhari ambazo serikali inatuambia. Kwa mfano, unapotoka mjini unaenda kijijini, ukidhania pengine kijijini utakuwa salama, si kweli. Kwa sababu kwanza watu wa vijijini wote wanategemea mjini, kwa maana ya mavazi yote ya kisasa yanatoka mjini. Kinachotoka kijijini ni vyakula tu na vitu vingine, lakini mavazi mjini. Social media zote, radio, TV na taarifa za habari zote, habari zote zinatengenezwa wapi? Mjini. Haya, hata rais mwenyewe na sekta zote za serikali zinapatikana mjini. Kwa hiyo unapokimbia mji, unakimbilia kijijini ambako hakuna usalama. Bila miji kuwa salama, vijiji haviwezi kuwa salama. Kwa hiyo tubaki mjini kwa sababu hakuna nguo unayoweza kununua inatoka kijijini. Kila nguo inatoka mjini. Hakuna habari unaweza kuipata toka kijijini. Vyombo vya habari vyote vinapatikana mjini. Hata vyanzo vyote vya mapato. Tunaweza tukasema vijiji vinalima, watu wanapanda na ni sawa, tunapata mazao, lakini viwanda viko mjini, Serikali iko mjini, media ziko mjini, na baadhi ya vitu ambavyo mtu anategemea kuishi vinapatikana kutoka mjini vinaenda kijijini. Kwa hiyo naomba watu watulie tu, tusikimbilie kijijini, tutawaletea matatizo watu wa kijijini. To stay home. Kijijini watulie, wasiwe na pressure na watoto wao. Wengine wanawapigia simu watoto, oh, njoo mjini, njoo kijijini, njoo kijijini. Hapana. Corona ipo sehemu zote na unaweza kumuita mwanao wewe ukapona. Ulienda kijijini ukapona, lakini ukamuua baba yako. Kwa lazima wazazi pia wastaarabu, kama wanapenda usalama wao na ndugu wengine, wawaache watoto walioko mjini watulie kwanza. Mradi tunapambana na serikali yetu iko kipaumbele kuhakikisha corona tumeitokomeza, na tutaweza. Tanzania bila corona inawezekana.
Huyo alikuwa ni New Star, mpambanaji na mhamasishaji wa kupoteza ugonjwa huu wa COVID-19. Kipindi chote hicho ulikuwa na mimi Rashidi, asante sana. Na samahani mara moja, naomba nishikie mara moja, mara moja.
Lakini pia sasa unanipa hii ya nini?
Salamu Mheshimiwa Watson, sikuwa nasikia simu yako wakati ukinitafuta. Vipi, gari yako iko wapi?
Bwana, gari nimeipaki hapo juu. Si unajua hichi kipindi cha janga la corona, sisi wabunge wa upinzani na nyi waandishi wa habari, serikali inatufuatilia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo nimeona nipaki kwa juu kidogo nije nijaribu kutafuta bwana Kisanupe.
Na bungeni vipi kwa sasa?
Jo. Bwana, bungeni hakuna linalojiri bwana, jipya zaidi ya corona. Hata ukikoa kidogo tu mbunge wana, yani huko ni heki heki wana, watu wanatetemeka. Tusipoteze muda, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Unajua sasa hivi sisi wabunge wa vyama pinzani, serikali ipo macho inatufuatilia sana. Sasa kulikuwa kuna jambo nataka nizungumze bwana Kisanupe. Kuna habari nataka uzitangaze japo sio za kweli.
Du! Kama sio za kweli, sio kumeleka pabaya sana mbunge wangu. Maana serikali inatufuatilia sana waandishi wa habari kwa habari zisizokuwa za kweli.
Usijali Kisanupe. Nataka utangaze vifo vingi sana kuliko serikali inavyotangaza. Nimegundua hii itatupa chati sana sisi vyama pinzani, kwa sababu kipindi hichi watu wamechanganyikiwa, watu wanatetemeka, wakisikia jambo tu wanalipokea. Nimegundua hii njia itatusaidia sana. Sasa kuna picha nitakutumia, utaziedit na unajua wewe utundu utazifanyia mambo. Nataka watu watikisike, watu waogope, ili tupate sisi kipindi cha uchaguzi kutamba.
Hilo tu, kama mpunga ni wa kutosha, halina shaka. Si unajua mimi nguvu yangu ya mitandao ya kijamii, Facebook, magrupu yote ya WhatsApp, Instagram, Twitter na hata pia YouTube. Ila nakuomba sana Mheshimiwa Watson, unilinde, maana likija kuwa tofauti utaniharibia mimi pamoja na kampuni yangu.
Hilo niachie mimi,
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
usijali.
Samahani sana kwa kushusha mchezo wako.
Baba mdogo, mbona unaondoka hujavaa barakoa? Serikali inatuambia mtu yeyote anapotoka nyumbani hakikisha unavaa barakoa, lakini pia ukiwa huko kwenye mizunguko hakikisha unanawa maji tiririka kila mara au unatumia sanitizer. Lakini baba yangu, yani wewe ni mbishi pamoja na mwanao, hamuelewi kabisa, mmekuwa wabishi kweli.
We kijana vipi? Barakoa, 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 barakoa ndio nini? Barakoa hizo za wazungu. Mnaangalia huko barakoa, barakoa, barakoa nini? Alafu maji tiririka ndio nini? Na bomba mia. Barakoa si ni kitambaa kama vitambaa vingine tu, ni urembo tu. Mimi usiniambie habari za barakoa. Mimi na familia yangu hatutavaa barakoa. Acha niende.
Tatizo lako baba yangu unadharau. Yaani unahisi kama ugonjwa haupo. Corona ipo na inaua. Jitahidi kuchukua tahadhari zote ambazo serikali inatuambia. Yaani baba yangu paka umwe uzidiwe ndo naamini kabisa wewe kuna ugonjwa.
Wewe mimi mbishi. Mimi sio mbishi kwa sababu ya magonjwa ya corona ni sijui ni corona sijui ni magonjwa kama magonjwa mengine kama malaria, ukimwi na vitu vingine. Sasa mimi habari za kusema corona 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 inaua. Kuna magonjwa, kuna ugonjwa kama malaria unaua. Mimi usiniambie habari za corona. Alafu sitaki wasogelee wanangu kuambia mari corona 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 nisisikie. Wala sitaki barakoa. Endelea na mambo yako.
Ba mdogo.
Alafu nikwambie kitu. Sihitaji tena kujadili mambo ya corona corona, sijui ukuvaa vaa nizuie pua mimi nishindwe kupumua. Sasa hivi kuna mtu ananichanganya sana akili yangu. Yaani nishampa pikipiki yangu toka wiki 3 zilizopita. Ananichenga chenga tu, ananichenga chenga huyu Masimo. Mimi nashangaa sijui leo nataka nimfate ili tukatambuane huko huko.
Sasa ba mdogo, kama ni fundi Mashimo wewe unamfahamu. Mashimo ukimsumbua anakuharibia pikipiki. Ungemwacha kwanza amalize mwenyewe afu akupigie simu.
Sasa huyo Mashimo nayemsifia ni Mashimo kwako wewe, ndio hataki yani kusumbuliwa, lakini kwangu mimi atupele ninaojua upele hawezi kunisumbua. Mashimo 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 ndio nani? Watu tulishaona makorongo bwana, ndio akae Mashimo. Tumevuka Mashimo Mashimo. Mimi ntishi Mashimo Mashimo.
Hapa hamna kitu ya.
Acha niondoke zangu.
Uko huu.
Mtu mwenyewe ananisumbua sumbua tu hapa. Mashimo, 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 Mashimo ndo nani hapa? Tulishaona makorongo.
Hello. Konga vipi? Ya, niko poa. Sijui wewe. Ah, kumbe siku ile ukwenda kijijini. Nashukuru sana rafiki yangu kwa kunisikiliza, kwa sababu ni kweli kabisa ni bora kubaki mjini kuliko kwenda kijijini. Unaona, kwa sababu unaweza kwenda kijijini kama nilivyosema, alafu ukawaua ndugu zako. Hasa wazee wengi wako vijijini. Sasa miili yao haiwezi kuhimili ugonjwa huu kwa sababu unashambulia sana mapafu. Kwa hiyo Dani si alienda? Wewe. Da. Kwa hiyo Dani alienda kijijini, kumbe alikuwa na corona. Alafu mamake Dani alikuwa anaumwa. Kwa hiyo Dani alimwambukiza mama yake. Mama amekufa. Mama yake Dani amekufa. Kwa hiyo Dani yuko karantini. Sasa Kwanga, unaona? Kwa nini kwa nini asingebaki? Sasa unaona madhara hayo sasa. Unadhani unakimbia janga, kumbe unapeleka janga kijijini liwaue ndugu zako, alafu wazikwe wafukiwe na mchanga. Jamani, maskini mdogo wangu. Na mimi nimetoka hospitali yani. Huwezi kuamini, nimetoka hospitali hapa nimekutana na kimbembe. Kwa sababu ba mdogo yangu Atupele alikuwa mbishi sana, kila nikimwambia tahadhari tahadhari, ba mdogo yangu, fuata taratibu zote tunazopewa na serikali, vaa barakoa unapotoka. Mbishi na mwanae zaidi yao. Sasa hivi ninavyokuambia ba mdogo yuko ICU. Yaani yuko hoi sana kwa sababu alikuwa na magonjwa mengine mwilini. Kwa alipopata corona imemshambulia zaidi yao, amekuja amemletea baba yake corona. Mimi ndio nilikuwa nachekiwa hapo, nimekutwa mimi kidogo hali yangu sio mbaya. Kwa hivyo ninavyokuambia toka juzi baba yangu yuko hospitali.
Yaani namuomba Mungu tu anisaidie kwa sababu baba mdogo yangu huyu akifariki sina baba mwingine. Baba yangu alifariki, mama yangu alifariki, ndio ninayemtegemea. Nimechanganyikiwa, yani sielewi yani. Ah. Sawa kwanga, I say. Tuchukue tahadhari ndugu yangu kwa sababu yani corona ni hatari. Sasa watu wazee wetu wanakuwa wabishi wakati mwingine. Da. Ndio hivyo mimi naenda nyumbani, ndio nafika nyumbani hapa, nimetoka hospitali kwa sababu nimeenda toka juzi na nini wananicheki. Lakini leo imethibitika niko salama. Kwa hiyo yani zaidi yao yuko karantini, baba mdogo ndo huyo yani yuko kwenye chumba cha watu mahututi. Hali yake ni mbaya, yani nahitaji maombi yako tu. Ah. Asante. Ah, corona. Ah. Mungu nisaidie nisimkose baba yangu jamani. Kisanupe. Vipi? Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi? Kisanupe unanitisha bwana.
Unakumbuka ile siku niliyokupa maiki pale? Nikaenda kuongea na mtu. Alikuwa ni mbunge Watson.
Ha! Mheshimiwa Watson alikuwa anataka nini?
Alinipa dau kubwa sana la pesa ili nitangaze vifo vingi vya ugonjwa wa corona hapa nchini kupitia mitandao ya kijamii. Kumbe hizi habari zimeenea mpaka kijijini kwetu. Mama yangu ameona hizi habari, amepatwa na mshtuko, amefariki. Kujua kwamba mimi nimefariki na huo ugonjwa.
Hey! Kisanupe.
Mheshimiwa Watson alinipa dau kubwa sana la pesa ili niweze kufanya kazi hii.
Kisanupe. Sasa umefanya nini?
Lakini matokeo yake ndio hivi.
Ah, huwezi kumkimbia atu wakati umevaa kiatu. Wewe kama mwandishi wa habari lazima ujue nchi iko mikononi mwa mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari ndiye anayeweza kusababisha vurugu au akasababisha nchi ikawa na amani. Kwa sababu hata kama mtu ana nia mbovu na nchi yako, hawezi kuwafikia wananchi. Ni lazima atumie social media. Na unapotangaza habari ndugu yangu, ni lazima ujue kati ya watu watakaoitazama habari uliyoichapisha na ndugu zako wapo. Lakini Kisanupe, unaamuaje kuchapisha habari ambayo unajua kabisa hii habari itawagawa wananchi au itasababisha madhara makubwa zaidi ya hayo? Eti kwa sababu ya pesa tu au kwa sababu ya kutaka subscribe wengi kwenye media yako? Unaamuaje kuchapisha habari ambayo unajua kabisa hii habari sio ya kweli, lakini pia inaweza kuwagawa wananchi au ikasababisha madhara makubwa kuliko hayo? Eti kwa sababu ya pesa tu au kwa sababu ya kutaka subscribe wengi kwenye media yako unaamua kuwa mwasi wa nchi yako?
Unamaanisha nini ukiniita uasi?
Ndio, wewe ni mwasi Kisanupe. Mwandishi wa habari unapoamua kurusha habari ambayo unajua kabisa ina madhara kwa nchi yako, unakuwa tayari umeisaliti nchi yako, lakini pia umewasaliti wazazi wako. Kwa sababu kama wewe huijui thamani ya nchi yako, wazazi wako wanaijua thamani ya nchi yako. Kwa sababu nchi hii hii ambayo wewe unataka kuiharibu iliwatunza vyema wazee wako mpaka wakawazaa wazazi wako, lakini pia ikawatunza vyema sana wazazi wako mpaka wakakuzaa wewe. Lakini leo mtoto wao unajifanya mjuaji eti kwa sababu tu ya jua kali la mchana. Unasahau kuna jua la asubuhi, kuna jua la jioni. Kijana, kama maisha yanakushinda ni bora urudi kwa wazazi, kwa sababu wao ndo wanaojua umuhimu wa jua la asubuhi, lakini pia wao ndo wanaojua jua la mchana ni la masaa machache tu. Ukivumilia, jioni njema ikifika unafurahia sana, lakini ukiharibu mchana wako, jioni nakuta umejinyonga. Kisanupe, wewe Kisanupe huna tofauti kabisa na yule mpumbavu anayesema ni bora kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuwa mtu wa Afrika. Anasahau kwa kusema hivyo anamkufuru Mungu, lakini pia anamkana mama yake mzazi. Kwa sababu ukisema ni bora kuwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mtu Afrika, ina maana unamkataa mama yako mzazi kuwa hakustahili kukuzaa, wakati bila yeye kukubeba tumboni miezi 9 usingezaliwa. Lakini unamkataa mama yako kwamba hakustahili kuwa mama yako, ila ulifaa kuzaliwa na mbwa. Kweli nimeamini si kila mchumia juani hulia kimvulini. Maana siku hizi kuna watu wanafanya kazi usiku lakini mchana wanapumzika. Najua maana halisi ya mfano huu ilikuwa kutafuta kwa shida alafu kula kwa raha. Lakini kama ni hivyo, Basi kuna watu wanachumia juani, wanalia juani, kwa sababu anayetafuta pesa isiyokuwa na uhalali anakuwa ni tajiri ambaye kwanza hana amani, lakini anaishi kwa mashaka mpaka kufa kwake. Sasa huko sio kuchumia juani na kulia juani. Nenda Kisanupe, nenda kamzike mama yako uliyemuua mwenyewe kwa pressure. Kisanupe.
Nimekuwa rais, nifanye lipi mie ili watu wafurahie, nikipita wanishangilie, wasijutie kunipigia kula. Jamani, binadamu wabaya, mimi rais ninawaza mema, lakini kuna watu wanawaza mabaya.